Sisi kama mkoa haitokuwa afya kwa namna tulivyoweza kuwawezesha, ikaonekana tuko nje ya ile 5 bora. Niwaombe hata sisi kwa maana ya ngazi ya halmashauri tunaenda nanyi kuwapima. Nataka tuone halmashauri ya kwanza, hatutaki kuona ya mwisho. Itakuwa sio afya ukijiona wewe huko chini ya zile nafasi tano. Hivyo basi, jukumu tulilopewa kitaifa sisi kama wakufunzi kwa ngazi ya mkoa, na sisi jukumu hilo tunawapa nyinyi kwa ngazi ya halmashauri. Mliokuja ni timu ya watu 6 mpaka 7, lakini halmashauri zingine zina wafanyakazi au watumishi mpaka 300. Hivyo wanawategemea sana. Kama mlivyofurahia mafunzo, tuna imani na wao watafurahia wakati nyinyi mnawafundisha. Mwisho kabisa, niwashukuru kwa namna mlivyokuwa wasikivu na kwa namna mlivyopokea mafunzo, na tuna imani kubwa sana kwamba NeST haitofeli katika mkoa wetu wa Morogoro, na ikiwezekana tutaibuka kidedea kuwa mkoa wa kwanza kitaifa. Mungu awabariki sana na kazi iendelee.
Sisi kama mkoa, kitu ambacho kwa sababu viongozi wote wanapimwa pamoja na watendaji wao, sisi tunapendekeza wiki ya tatu mafunzo yawe yamehitimishwa kwenye halmashauri zote za mafunzo. Vinginevyo sisi tuko tayari kutoa sapoti yoyote, na zaidi mimi niwapongeze kwa serikali kuwaona. Kwanza mimi mwenyewe serikali kuniona, kuniita Dodoma. Sasa hilo.
Na tumekuwepo hapa kwa kipindi cha muda wa wiki moja kuanzia tarehe 28 mwezi wa 8 mpaka leo tarehe 1 mwezi wa 9 tunapohitimisha. Tumeona mfumo huu utakuwa una manufaa makubwa ukilinganisha na mfumo wa TANePS. Mfumo wa NeST, cha kwanza ni mfumo shirikishi, utajumuisha wadau wote, nikiwa na maana kwamba watumishi wa sekta zote, nikiwa na maana sekta za umma pamoja na sekta binafsi, lakini pia itahusisha wadau wengine mbalimbali na kila kitu kitafanyika kwenye mfumo. Tunatambua kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu manunuzi yote kama halmashauri na taasisi za serikali tumepata maagizo na maelekezo kwamba lazima mfumo huu uanze kutumika.
Mfumo huu wa NeST ambao umeweza kuletwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mfumo mzuri, ni mfumo ambao umekuja kukomboa au kuleta mapinduzi katika sekta ya manunuzi ya umma ukilinganisha na ule mfumo ambao ulitoka kutumika pale awali, mfumo wa TANePS. Mfumo huu kwa mujibu wa miongozo tunatakiwa tuanze kuutumia mwezi wa 10. Kwa kipindi hiki cha muda wa wiki tatu ambazo tumeachiwa mpaka kufikia tarehe 1 mwezi wa 10, tumejipanga vilivyo katika halmashauri zote 9 za mkoa wa Morogoro kuhakikisha kwamba tunajifunza, lakini vile vile kuwafundisha wenzetu ambao hawakushiriki mafunzo haya ili waweze kuwa na uelewa wa hali ya juu, na kuanzia tarehe 1 tuanze kutumia. Katika hali ya kawaida inaonekana muda ni mfupi, lakini kwa kweli kwa mafunzo ambayo tumepata kutoka kwa wafunzi wetu, timu ya mkoa wa Morogoro na wale wenzetu kutoka kule PPRA, nina uhakika tunaweza kwenda kufanya mapinduzi makubwa kwenye sekta ya manunuzi ya umma, na hasa sisi ambao tunafanya shughuli za ujenzi kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa sawa. Lakini vile vile nitoe wito kwa serikali yangu ambayo Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaomba sana kuweza kuwekeza zaidi katika kuongeza ufanisi wa mitandao kwa maana ya internet. Mfumo huu kwa 100% unatumia internet, na tumejionea kwenye mafunzo hapo ndani kwenye ukumbi kiasi kikubwa cha mabando yale ya internet yalikuwa yanatumika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ninaomba sana hasa kwenye halmashauri ambazo ziko pembezoni mwa mji na hata zile ambazo ziko katikati ya mji kuwekeza zaidi kuhakikisha kwamba halmashauri zinakuwa na uwezo wa kuwa na internet inayojitegemea ili mifumo hii iweze kufanya kazi kwa uhakika kwa masaa yote 24 katika wiki. Lakini vile vile kwa kule makao makuu ambapo sasa mifumo hii inakuwa connected na eneo la PPRA. PPRA kuna umuhimu pia nao kuhakikisha kwamba mfumo unakuwa stable, kuhakikisha kwamba internet zao na yale mambo ambayo bado hayajakamilika kama manunuzi upande wa force account yanakamilishwa haraka ili tuweze kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri.
Mafunzo tumefunzwa vizuri, wakufunzi wetu wametufunza vizuri, na mfumo huu tayari tumeshaupata na sasa tunaenda kuwafundisha na wenzetu walioko kwenye halmashauri zetu ili wote sasa waweze kumudu na uweze kufanyia kazi ili pale ifikapo tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu mfumo wa TANeMPS utakuwa umefungwa na sasa tutaanza kutumia mfumo huu mpya wa NeST. Mfumo wa NeST ni mfumo mzuri wa kielektroniki ambapo manunuzi yote yatafanyika kupitia mfumo huo. Kwa hiyo tunapenda kushauri kwamba mfumo huu hata wale ambao hawajaufahamu basi wajitahidi kwa kadri ya uwezo wao waweze kuufahamu ili tuweze kwenda sambamba katika manunuzi ya serikali. Kwanza ni mfumo mzuri, ni nasema tunaposema ni mzuri manake ni mfumo ambao umeongeza uwazi. Ni mfumo wenye uwazi ambapo sehemu yote ile ni mfumo unaoongea, sehemu yote ile mtu anaweza halmashauri inaweza ikaingia kwenye mpango wake wa manunuzi. Kwa hiyo taratibu zote, iwe tenda, iwe kila kitu kitaonekana kwenye mfumo. Kwa hiyo iwe wakandarasi, iwe wazabuni watakuwa wanaziona kazi hizo au tenda hizo zitakazo zinatangazwa katika mfumo huo. Kwa hiyo sasa kila mmoja kokote aliko anaweza akaomba na akapata kupitia mfumo huo.